Ndugu mpendwa, Mungu hahitaji matajiri. Mungu huwa anahitaji masikini ili awatajirishe yeye. Ndiposa Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nihubiri masikini habari njema. Mungu hahitaji wasafi. Mungu anahitaji wachafu ili awasafishe kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu hahitaji watu walioweza. Mungu Baba huwa anahitaji watu walioshindwa ili kupitia yeye waweze. Ndiposa kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 kinasema, na yaweza yote pamoja naye anitiaye nguvu. Ndio kwa maana hatumwamini Mungu sababu hatuna akili, tunamwamini Mungu sababu tunajua uwezo, mamlaka na nguvu zake. Usiwahi kumdhihaki mtu ama kumwonea mtu sababu anamwamini Mungu. Sababu ukifanya vita na mtu anayelia mbele za Mungu, Mungu atakufanya ulie mbele za watu. Unapoteza muda wako bure kuteta mtu anayeheshimika na Mungu. Unapoteza muda wako bure kugombanisha mtu anayejulikana na Baba. Unapoteza muda wako bure kuchafula ushuhuda wa mtu anayeheshimishwa na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema Mungu analinda na anapigania wale wake anaowapenda. Sasa wakati unainukia mtumishi wa Mungu ama mjakazi wa Mungu ama mtu ambao Mungu alifanya naye agano, Mungu atamaliza maisha yako. Angalia wote walioinukia watumishi wa Mungu ndani ya Biblia, maisha yao ilimalizika namna gani? Ndiyo kwa maana Daudi anasema nini? Siwezi nikagusa Sauli hata kama anajaribu kuniua, lakini mimi siwezi nikamgusa sababu ni mchaguliwa wa Mungu. Sasa katika hii dunia tuna watu wengi ambao wanaishi kupanga mabaya dhidi ya watumishi wa Mungu. Nilitaka tu nikutangazie siku ya leo, kama moyo wako umejaa chuki na una mipango mibaya ulikuwa unapanga juu ya mtumishi ama mjakazi wa Mungu, na kusii kwa huruma za Kristo yaache, maana Mungu atakuja kwako na atakupiga wewe, atapiga jamaa yako na kizazi chote. Mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu uliye mahali hapa, tujifunze sana kukamata utakaso iwe asili yetu, ili kesho watoto wetu wavune mema, ili maisha yetu. Kufanya kazi ya Mungu ni vema, lakini ipo siku tutatoa ripoti. Kazi ya Mungu tunatumika sawa, lakini kuna siku tutatoa ripoti. Na kuombea Mungu, Mungu atusaidie, Mungu atupatie neema, hata kama tunahubiri, siku moja tumlaki mawinguni. Mungu atubariki.